VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV, mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic Gasco Say. Nyuma kamera niko na Director Say. Leo kwenye best interview niko na R Tony pamoja na KinKo Man, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa hapa kwetu camp. Na leo nimekuta mazingira fulani wakiwa location. Na kama ni the first time kujiunga kwa channel yetu ya VibrationTV, faka subscribe, like na comment ili kuanza kupata taarifa kama hizi. Au sio bwana? Wanadai kwamba siku njema huonekana asubuhi, na leo ni asubuhi njema, nimewakuta mazingira fulani location kama mnavyoona. Mazingira kama haya ni wasanii wachache sana ambao wanatumia kama location, ila leo wao wameamua kutumia mazingira haya. Cause ni wazi kwamba kitu wanachotaka kukifanya ni wanataka wafanye kitu cha kitofauti ambacho hapa kwetu camp hakijazoeleka, au sio bwana? Twenzetu. Inakuwaje kaka?
Kama kama gari ana bless.
Unyama. Unomedami.
Ah, muda mshi wangu mwanangu tupo kazini wewe.
Unajua blaza, tujakuzoea kwa hali kama hiyo. Tujakuzoea kwa hali kama hiyo, kwa muonekano huo hapo. Pengine una neno lolote la kuambia watazamaji au mashabiki zako kutokana na muonekano ambao uliupiga siku ya leo kwenye location yako ya kazi yako ambayo umepiga na Kinko?
Mimi naamini kwamba watu wanashuhudia kwa sababu media pia mnakuja kushuhudia sehemu ambayo tuliopo, tupo na msanii mwenzangu na tupo kwenye maandalizi ya kuandaa video. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo mmetukuta hapa sasa hivi location.
Ndio ambazo umekuta.
Yes.
Yes, tunazungumzia muonekano wako cause muonekano kama huo, ijapokuwa ulikuwa kwenye timu yako ile ya zamani, ila sitogusia huko sana. Hukuwahi kuvaa muonekano kama huu. Licha na kazi zote ambazo mlizifanyaga, muonekano kama huu hujawahi kufanya kabisa. Ila leo umejaribu kufanya muonekano ambao kidogo ni muonekano ambao hatujauzoea. Pengine ndio neno la kuambia mashabiki zako kwamba kazi ambayo mnaifanya ni ya namna gani hadi ukaamua kupiga muonekano kama huo.
Unajua sisi ni wasanii pia, unajua tunafundisha kutokana na nyimbo zetu, na watu waga wanabadilisha nani mazingira kutokana na nyimbo yenyewe jinsi inavyoruhusu. Na unajua director mwenyewe ndo anajua jinsi gani ambavyo anaweza kafanya katika nyimbo yake. Yes.
Kwa hiyo ni kazi ya director.
Yeah.
Sio role model.
Unajua msanii akiwa anaandaa vitu vyake lazima mwenyewe waga anapangilia. Kwa hiyo ni mawazo ambayo labda wewe msanii unaweza ukachangia na director, tunaweza tukafanya hivi kutokana na nyimbo jinsi inavyohalisia.
Ya, tunatambua licha ya kupangilia lazima uwe na role model wako ambaye anakupangia. Ijapokuwa wewe ni msanii unajipangia, lakini lazima kuna ile mitikasi yake au kuna zile sheria zake ambazo role model wako anazifanya. Cause kutokana na kazi kama hii unatakiwa uvae hivi. Na wewe hauna haja ya kupinga, labda tu unaweza kutoa wazo, lakini mbona hivi kama haipendezi, hivi inapendeza, unaweza ukatoa wazo, lakini role model ana mamlaka kwenye namna fulani. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba una role model?
Mimi kwa sababu bado sijawa naye, lakini ipo katika nani ya Spy. Na ndo ameandaa kila kitu. Yes.
Na kwa nini una role model?
Bado si unajua mimi bado najitafuta, bado nimetoka after brand, mambo ni mengi.
Shida nini hasa hadi ukose role model, labda pesa nini?
Sikusema pesa, hapana, vitu vyote ni vya kupangilia ujue.
Vya kupangilia.
Yeah.
Lakini ujue kwamba umetuahidi kwamba au umeongea kuhusu swala la kupangilia muda mrefu, mpaka sasa bado unapangilia unapangilia. Hivi utamaliza kupangilia lini?
Mimi mwenyewe tu mbona modo tu mzuri. Mimi mwenyewe naga napangilia mavazi yangu, naweza nikajua jinsi naweza nikavaa hivi au naweza nikapanga kitu changu hivi. Mimi mwenyewe pia naweza.
Sure. Inakuwaje mkubwa? Unaona umedamshi.
Salama sana kabisa.
Au sio bwana?
Ndio.
Aisee, umeua ile kichizi yani.
Asante sana.
Hivi kwa uhalisia wako bwana KinKo Man, vipi? Hii kazi uwaga unaifanya kweli au ni namna tu ya location umeamua kuifanya?
Hii location.
Location.
Ndio.
Lakini mbona unafanania hii kazi bro?
Mimi nafanyaga na kila kitu.
Unafanyaga na kila kitu.
Ndio.
Lakini tuzungumzie hii kazi cause kwa muonekano wako, ningeomba kameramani kidogo mshushe, yani tumuone kabisa yalivyo. Alafu ndugu mpenzi mtazamaji, utadondosha comment kuhusiana na muonekano wa KinKo Man. Kutokana na muonekano aliovaa, anaonekana kabisa ni mtu ambaye ni selemara kabisa. Hiyo haipingwi kutokana na muonekano wake. Pengine ndio neno lolote la kuambia mafansi zako kuhusiana na kazi ya karakana ambayo unaifanya?
Mimi sio kazi yangu hii bro.
Sio kazi yako.
Yeah.
Na kwa nini sio kazi yako?
Kwa sababu ila hiyo sababu ipo moyoni, sio kama ni mtolee kila mtu bro.
Hiyo sababu ndo tunataka tujue. Ipo moyoni. Hauwezi kuitoa kwa kila mtu.
Yeah.
Basi tuzungumzie kazi ambayo imetuleta siku ya leo. Nizungumzie pointi muhimu ambayo imenifanya niwe hapa siku ya leo. Tuachane na mambo mengine yote, tuzungumzie kazi. Vipi kazi ambayo umeifanya wewe na R Tony? Kwa mtazamo wako unahisi hii kazi iko vipi? Labda itafika unapotaka ifike ama ndo vile itaishia njiani?
Ujue niseme kwanza mimi sio Mungu. Kwa hiyo sema ambayo tumemwachia Mungu.
Mnamwachia Mungu.
Yes.
Lakini hata kama mnamwachia Mungu, lazima mtu anakuwa na matumaini na kazi yake kwamba hii kazi niliyoifanya, kutokana na madini au kutokana na vesi, kutokana na biti, Lazima hii kazi ifike sehemu fulani, japokuwa kuna namna fulani tu inaweza ikazubaa kufika sehemu ambayo ulikuwa unataka ifike, lakini lazima wewe mwenyewe uwe na matumaini na kazi yako.
Ndio.
Kutokana na wewe mwenyewe ulikuwa na matumaini gani na hii kazi ambayo umeifanya na R Tony?
Unajua mipango sio matumizi bro. Mimi naweza nikasema labda iwe hivi, ila ikitokea ikawa ni tofauti na vile. Mimi naiona hii kazi mbali sana.
Unaiona mbali.
Naiona mbali sana. Lakini tuseme kwanza mipango sio matumizi.
Soma tu bizi.
Labda mimi ninavyoiona inaweza ikaje siwe vile. Au mimi ninavyofikiria ikawa ni zaidi ya vile ninavyofikiria.
Ikawa zaidi ya vile unavyofikiria.
Yes, yote ni matokeo.
Ndio brother R Tony, ziko tetesi ambazo ziko mtaani kwamba hii ngoma mliwahi kuifanyia video, lakini sijui nini shida tena kama vile ngoma inarudiwa mara mbili. Ili liko vipi labda? Au hizi tetesi ni za uongo ama kuna ukweli ndani yake?
Achana na hizo mada, mimi sidhani, mimi sijawahi sijafanya hivyo. Hizo mada ndo sitaki kuzizungumzia.
Lakini vile vile nakumbuka siku za nyuma tuliwahi kupiga maswali na ukadai kwamba Masingomaza suni mnaachia video. Ya, ujue leo nimesimama kama ripota na ripoti kwa watazamaji wote ambao wananitazama muda huu. Cause ulini promise kwamba Jumamosi ya kipindi kile, sijui inaweza kuwa ni tarehe ngapi kweli, utaachia kazi ya Masingomaza, lakini mpaka sasa hivi Masingomaza hajaonekana. Pengine una lolote la kuambia mashabiki zako muda huu?
Kikubwa kwanza nitakwambia acha umbea, alafu mimi sijazungumza hivyo bro.
Hivi unajua unachokizungumza lakini?
Mimi naelewa, sijaongea hivyo. Bali yaani wewe ulinielewa vibaya.
Nilikuelewa vibaya.
Yes. Ila mimi sijazungumza kama naachia video ya Singomaza.
Basi wa promise watazamaji siku ya leo, tusiende mbali sana, wa promise kitu kuhusiana na Masingomaza.
Hamna, mimi sija kwa sasa hivi basi siwezi nikazungumzia kwa sababu umetukuta tuko location na ndio video ambayo tunaiandalia sasa hivi.
Basi tuzungumzie video ambayo mnaifanya siku ya leo. Hivi tunaweza kuipata kama baada ya muda gani hivi jini YouTube?
Sijajua kwa sababu director ndo ata edit, kwa hiyo akimaliza basi nitawaambieni.
Licha director na edit, lazima wewe mwenyewe uwe na mipangilio yako kwamba hii kazi itaisha kipindi fulani na mimi kipindi fulani ndo nitaachia kazi yangu. Lazima uwe na kitu kama hicho kichwani mwako kwa sababu kazi ni ya kwako. Director umemlipa na anafanya kazi yako, lazima uwe na mipango yako na wewe.
Unajua vitu vizuri havihitaji haraka.
Unapozungumzia vitu vizuri havihitaji haraka.
Unaelewa? Sikiliza nikuelekeze kitu. Kuna watu wanaweza kafanya video na mwaka mzima ipo ndani imehifadhiwa.
Na ipo nene.
Alafu haijaachiwa na akaachia kazi zingine.
Lakini tokea uwe na channel yako hujaachia video bro, unajua hilo?
Mimi nalifahamu.
Unalijua hilo?
Kwa hiyo unaonaje wewe?
Nikaribia kama kitu cha miezi mingapi, kama miezi miwili mitatu hivi tokea uwe na channel yako.
Ndio nauliza sasa kwa upande wako. Mimi naona kama unataka kuwa bosi wangu. Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje?
Mimi nazungumzia vitu ambavyo sasa hivi viko mtaani, ambavyo vinazungumzika mtaani. Sasa mafans zako pamoja na mafans kibao ambao wanafuatilia game ya muziki hapa kwetu Kempo.
Yeah.
Kuna comment ambazo wanazidondosha, kuna vitu ambavyo wanavizungumzia sana kuhusiana na R Tony kwamba anafanya kazi ambazo zinaeleweka, lakini hatuoni video. Huenda labda shida inaweza kuwa nini hasa ambayo inasababisha video za R Tony zichelewe?
Mimi nahisi kwamba nilikuelekezaga mimi kutoka after pia nilikaa muda mdogo. Ikaja ikatokea msiba mahome, kwa hiyo ikanichukulia lote muda mpaka sasa hivi, na hivi ndo napata nafasi ya mimi kutoka nyumbani. Kwa hiyo ndo napata sana nafasi ile ya mimi kwenda na zurura na vitu vingine. Kwa hiyo ndo naanza sasa kufanya kazi. Kwa hiyo vitu vinaandaliwa kupikwa na mimi kwamba watafurahi.
Sure. Yeah, KinKo Man, connection iliyokufanya siku ya leo uwe pamoja na R Tony on this one. Yaani nazungumzia connection ilikuwaje hadi R Tony akawa amekushirikisha kwenye kazi yake?
Bro, hiyo ni siri yetu sio wewe.
Siri.
Yeah.
Ila tunatambua wasanii ni wengi sana ambao wanaimba vizuri. Lakini R Tony akaona wewe ni bora vipi? Pengine labda kuna ubora gani ambao unahisi unao ambao wasanii wengine hawana?
Hiyo swali sio ya kwangu hiyo. Hiyo inamhusu yeye.
Si tunazungumza na wewe. Sasa ingekuwa inamhusu yeye, si ningemlenga yeye?
Mimi sijui.
Hujui.
Sijui.
Kwa hiyo hujui kazi ambayo uliwahi kuifanya ambayo ikakufanya uwe bora.
Kazi zipo zinifanya niwe bora. Kazi zipo nyingi sana.
Na hiyo kazi ndo tunahitaji kuijua siku ya leo, kazi ambayo ilimfanya KinKo Man awe bora na awe anafanya collaboration na wasanii wakubwa hapa kwetu Kempo. Hiyo kazi ndo tuna shida ya kuijua.
Mimi siwezi nikajua.
Vipi?
Ila kuna kazi nyingi sana na mtu akitoa kitu chake kwa watu, ujue amekiaminia kwa 100%. Kwa sababu nikasema hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, hapana.
Ujue GKG Professional ni mtu ambaye anatamani kujua vitu kiundani zaidi. Japokuwa kuna namna fulani umenibana, kuna namna fulani kama umenikwepa, ila sio mbaya. Tuzungumzie upande wa hip hop, rap hapa kwetu Nyaru Kempo. Hivi kwa haraka haraka unahisi ni msanii gani mwana hip hop ambaye anafaa kulinganishwa na wewe?
Kwa hapa mimi ni brother yangu tu na KNP, nafikiri ndio watatu.
Ndio ambao wako juu yako.
Sio juu kulinganishwa. Sio sema kulinganishwa, yes.
Ambao unaweza kulinganisha. Yeah.
Yeah. Lakini kama kuna wengine
Ila ni wadogo kwako.
sio wadogo.
Wewe umeongelea kulinganisha, hujaongelea ukubwa na udogo.
Ndio hivi sasa, yani ndio mwelekeo wenyewe. Inaonekana Kinko Man mambo mengi sana nilikuwepa bana. Ila usisahau kudondosha comment kwenye channel yetu ya Vibration TV. Bado unaendelea na kipindi, na upande niko na Araton this one, upande niko na Kinko Man, mwana hip hop. Kinko Man, Araton this one, pengine labda neno moja la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu.
Hiyo kubwa tu nafurahi kwa sababu umenikuta location, umekuja kunipa support. Mimi naamini kwamba nitawaletea vitu vizuri na mtaenjoy. Toka nitoke after branding nilikuwa nawafurahisha, na hivi nipo mwenyewe nitazidi kuwafurahisha, ndo kila kitu God ata bless.
Basi acha na promise kitu basi watazamaji toka Vibration TV kuhusiana na kazi nzima ambayo utakwenda kuifanya siku zijazo. Tuachane na hii ambayo unaifanya siku ya leo.
Aisee, mbona unanitesa sana? Mimi naambia tu kitu kimoja kwamba ni hivi. Kazi zinakuja ni nyingi. Acheni umbea bana.
Eh bana, ndugu mpenzi mtazamaji toka Vibration TV, na ripoti kwako niko na Araton na mambo mengi sana amekwenda kuyazungumzia siku ya leo, na ukitaka kupata mambo kama haya zungumzia kwa channel yetu. Upande nimalizie na Kinko Man ambaye ni mwana hip hop. Kinko Man, pengine labda neno moja la kuwaambia mafans kibao ambao wanakufuatilia muda huu pamoja na mashabiki zako.
Mimi niwaambie tu nawapenda sana na wategemee mazuri kutoka kwangu.
Tegemea mazuri kutoka kwako.
Yeah.
Vipi, tegemee kazi gani kutoka kwako nje na collaboration ambayo umeifanya wewe na Kinko Man na Araton this one?
Achana nayo mambo. Achana nayo. Achana nayo mambo, achana nayo. Nimeshaambia tegemee, nimewaambia wategemee mazuri, wategemee mazuri tu. Kwa hiyo ukitaka ni zuri gani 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 haipo.
Wewe unaonekana Kinko Man kama vile siku ya leo iko sawa sana kwako, au sio?
Ah, siku iko poa ndo maana nacheka.
Ndio maana unacheka.
Yeah, ingekuwa basi sasa hivi nalia.
Ndugu mpenzi mtazamaji toka Vibration TV, na ripoti kwako leo nilikuwa na Araton on this one na nilikuwa na Kinko Man ambaye ni mwana hip hop hapa kwetu Kempo. Na tumekwenda kupiga nao mastori mengi sana kuhusiana na kazi ya muziki pamoja na collaboration ambayo tumekwenda kuifanya siku ya leo, na leo umekwenda kufanya maandalizi ya video na wakiwa mazingira fulani hivi ya sehemu ya kutengenezea vifaa kama mbao nini, milango na makabati, vitu kama hivyo. Ni location ambayo wameifanya kitofauti na wasanii wengine. Nyuma ya kamera niko na Director Sei na sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.